Naamini litakwenda kwamba tunapozungumza swala la ajira ni lazima tuzungumze pia na uwezeshaji wa wananchi wetu kiuchumi. Na mimi nasema kuna tofauti, kwa sababu tumeanza sasa kuzoea tunaporasimisha umasikini tukauita pia ni kuwezesha watu kiuchumi. Kurasimisha umasikini ni kwamba katika dunia kwamba kuna bila shaka kanuni za social action, watu kuwasaidia waliokuwa wadogo, lakini kuwezesha watu kiuchumi ni lazima mtu naye awe ameanza pahala, huyu umnyenyue ili afike juu zaidi, aweze kuajiri wengine, aweze kulipa kodi, aweze kuwa mkubwa. Hiyo ndio nadhani kanuni sahihi ya na ukitaka kujua kwa nini sisi tunadhani kurasimisha umasikini ndio tuna utafsiri kwamba ni uwezeshaji wa kiuchumi, ni pale tunapoona kwamba katika sera zetu za uwezeshaji kiuchumi wale milionea hatumo katika kuwapangia wawe bilionea, na wale walokushanyanyuka hatupangi namna gani ya kuzalisha milionea wengi zaidi. Sera sahihi za uwezeshaji wananchi kiuchumi zinahitaji kwamba ni namna gani tutaweza kutengeneza milionea wengi zaidi, kutengeneza bilionea wengi zaidi, kwa sababu hawa hawatotumia bilionea, bila shaka lazima watashare na wenzao na watawezesha na wengine, na nadhani ndio njia sahihi. Kwa hivyo tutahitaji sera madhubuti za uwezeshaji wananchi kiuchumi katika hili. Sasa yote haya yanawezekanaje bila ya kuwa na demokrasi? Naomba nimalizie hapo. Unawezaje kuyatengeneza yote haya bila ya kuwa na demokrasi? Suala pia linakuja, demokrasi ipi? Maana wengi ukizungumza demokrasi wanasema mambo ya magharibi, wengine ukizungumza demokrasi maana yake ni kuwa na vyama vingi, wengine ukizungumza demokrasi. Sasa mimi ninapozungumza demokrasi kwa uchumi ninavyoiangalia mimi, it's not about institutions, it's not about set ya kuwa na, kwa sababu dunia ya leo demokrasi imeuliwa na hizo taasisi. It is about institution, lakini institution ambazo zitakwenda kukupa matunda, zitakwenda kukupa mambo muhimu matatu makubwa nayoona mimi ni muhimu sana katika demokrasi. La kwanza ni utawala wa sheria. Demokrasi tuwe na institution, na ni muhimu kuwa na institutions, lakini institutions ambazo zitatupeleka katika utawala wa sheria as opposed to the rule of whims and arbitrary disposition or absolutism. Tumeanza kuzoea sasa kuwa na absolutism. Akiwa kiongozi anakuwa yeye ndio kila kitu, alpha and omega. Kila kitu tunaanza kukiattribute na kiongozi. Akisema yeye hata awe wrong, awe kinyume na katiba, awe tu. Na ndio maana tunasema tunakuwa na institutions. Lakini institutions hizi zimekuwa reduced kuwa ni mapambo ya demokrasia badala ya kuleta demokrasia ya kweli. Mapambo ya demokrasia ni unapokuwa kwa mfano na jaji anayeweza kuondolewa kinyume na utaratibu ulioelezwa na katiba. Unapokuwa na one of the oversight institution, fundamental key oversight institutions kama Controller and Auditor General, ambaye anaweza akaondolewa kinyume na maelekezo ya katiba, and nobody bothers. Kila mtu anaona hilo ni jambo la kawaida madam limefanywa na mkubwa. Hakuna anayesema wala hatuoni kwamba hilo ni tatizo, hakuna anayepaza sauti. That is not democracy. Mtakuwa na taasisi ambazo ni mapambio ya demokrasi. Ili kuwa na demokrasia ya kweli, lazima taasisi hizo zifikie moja katika misingi mikuu ya demokrasi ambayo itazalisha, itajenga na itaweza kutufikisha katika uchumi wa soko huria ambao utazalisha ajira. Na la kwanza ni the rule of law as opposed to the rule of whims and arbitrary disposition. La pili is about accountability and exercise of public powers, kwamba kuwepo na uwajibikaji katika levels zote za uwajibikaji.
Kama ni uwajibikaji kwenye public office, kwa yule ambaye wanaomwajibisha ni wananchi, lazima demokrasi iweze kuwafikisha wananchi waweze kumwajibisha kwa taratibu ziliopo. Tusiwe na demokrasi, tusiwe na mfumo ambao unasema tuna tume huru ya uchaguzi, sijui tuna taasisi gani, tuna tume ya utawala bora, lakini at the end of the day wananchi hawana fursa ya kuweza kumwajibisha mtu ambaye anapaswa awajibishwe na wananchi. This is not democracy. Na kwa mfumo huu hamwezi hata siku moja kutengeneza na kulitumia soko huria na mkazalisha ajira. Lakini na jingine la mwisho nilizungumze ni transparency. Mnapokuwa na utendaji, mnapokuwa na misingi, mnapokuwa na mnaendesha mambo yenu bila kuwa na uwazi, then whatever institutions mnazo, watu mlionao wa namna gani, hata mkiimba demokrasia ya namna gani, hamjafika kwenye demokrasi. Kwa hivyo mimi kwa uchache niseme kwamba pamoja na yote hayo, ili tuweze kujenga uchumi wa soko huria na kuutumia na kuweza kuzalisha ajira kwa watu wetu, tena wa namna zote nilizozitaja, ni lazima demokrasi tunayojenga iweze kufikia pamoja na mambo mengine, mambo haya matatu. Ukiachia hayo, najua tumesema kwamba zipi changamoto, zipi fursa ziliopo kwa weledi waliopo katika ukumbi huu. Nadhani hiyo hasa ndio itakuwa kazi yao, kujadili changamoto ziliopo katika eneo hili, na kwa hivyo naomba nisilitie mkono, bora niwaachie wao. Kwa hivyo naomba nimalizie kwa kusema kwamba nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na naomba nitamke rasmi kwamba mkutano huu wa nne wa kumkumbuka na kuenzi urithi wa Maalim Seif Sharif Hamad nimeufungua rasmi. Asanteni kwa kusikiliza.